Mimi ndo nimekafunga. Kwambia ukue biker ukakataa. Kaona sasa hivi ni kamisi. Mimi ni biker, niliamua acha nikue biker. Ile bash bado iko?
Bash iko. Kwa nataka confirm kama
Hebu confirm kama wanakuja. Leo ni Friday, nimeamua kufunga mapema.
Alikuwa amenitext kwa WhatsApp.
Kwambia nimeacha career yangu yote nikuwe biker.
Kwa tu biker. Sisi wacha tuendelee na kazi zetu za hapa na pale.
Si uko hata bra at least.
Amesema watakuja.
Wanakuja.
5 minutes watakuwa washafika.
Haya haya.
Umesukuma ya kutosha, unajua sukari imepanda.
Kuna mate nimegonga.
Kugonga gani?
Nimembeba. Wafikiria ni kugonga gani? Nimemgonga. Alikuwa nilipe 30, nikamwambia ni 50. So hapo unaona nimembao, niko na mbao juu. Alafu akikuja tumbao bado. Haujapika kwa hii nyumba?
Umesikia sherehe inapikwa. Nataka
Unajua wewe na kuhost unakuja huku ni maji tu unakunywa hapa.
Sasa wewe unataka nipike, watu watapike ugali.
Na unafaa nikikuja napata ushapika saba. Chacho.
Ati nishapika nini? Ni huyo madhe umegonga.
Cha mademu akuja wachore saba.
Ni huyo madhe umegonga.
Hao watakuja hapa wana
Haezi tupe.
Karibu tumalize mzinga, karibuni sana.
Hello.
Poa sana. Naona mmefika.
Right on time. Hello.
Hakuna kukaa chini, kwani mmekuja kukaa ama kukunywa? Tumekuja sherehe.
Hii leo itajipa.
Karibuni sana. Hii fomu itajipa. Hata kuna wengine wanakuja wako karibu kufika. Hata hamjapatana nao hapo.
Hii leo itapita.
Leo ni vinyasa tu, vinyasa vinyasa.
Si ungetuambia tukuje nazo.
Shorts inamaanisha shorts, siku vinyasa ya kuvaa.
Oh, unajua nilishtua pia.
Bado mmevaa vizuri.
Niko na kinyasa hapa.
Ni vinyasa tu, ni shorts tu. Kupiga shorts hadi tunazima. Unajua ni Ijumaa.
Hii leo itaweza.
Halafu
Sasa kamzinga kako wapi? Juu sasa washafika.
acha nilete mzinga.
Ama unataka tuendelee kujikunywa ama washatukunywa.
Mi walinikunywa kitambo. Hii glasi ni safi.
Wewe tengeneza hiyo glass. Umesema leo ni shorts.
Ni vinyasa tu ndugu yangu. Msikuwe na haraka lakini acha wengine wakuje ndo tupige shots pamoja, si ndio?
Sawa.
Hey, for the meantime, hey.
Ile kamzinga hapo usiangushe.
Acha tungoje kidogo jameni.
Sasa tukingojaga tupe story bwana.
Watu wakifikaga sinaweza onyesha ka form fulani hapo ka hotcrush.com.
Wow.
Crush?
Hotcrush.com.
Crush?
Hot crush, wewe ni crush unaangalia ama ni story ya kutengeneza pesa?
Unajua niko na ka crush nika hot.
Uko na ka crush ka hot.
Nika
Hata ndo maana iko joto hapa ndani, nashangaa kwa nini, kumbe ni venye wako wa hot.
joto kabisa kabisa.
Hata nasikia kutoa shati na umevaa sweta. Sasa hot crush ni form fulani ya kumultiply pesa yako. Unaanza na as low as 10 bob up to 3000 Kenyan shillings.
Oh.
Hot, acha niwaonyeshe. Acha nikutumie link niwaonyeshe hapa. Unajua tukingoja watu wakikujaga lazima tunaweza kuwa tunafanya vitu za maana, si ndio? Sasa kuna link nimekutumia hapo.
Haya, nimefungua.
Umeiona? Ingia kwa hiyo link. Finya hapo kwa register. Weka tu stakabadhi zako zote hizo wameuliza. Shaweka. Unaona imekupeleka kwa akaunti yako. Kudeposit unakuja hapa juu kwa wallet. Finya hapo kwa wallet. Kisha finya wallet. Weka tu amount yoyote unataka kudeposit from 10 bob to 150,000. You can deposit as high as 150,000.
Nianze na 500.
Anza tu na ile unataka. Unaona venye odds zinapanda? Unaona hizi odds sasa, tuseme kama saa hii, unaona imebastia 5. Ungekuwa umeweka hiyo 500 yako, 500 times 5 2500 within seconds.
2500.
Ina burst na 5 seconds ushapata 2500 yako. Ukiweka hiyo 2500 yako ibastie kwa 10, 2500 times 10, pesa mingi ndugu yangu. Mimi unaona account yangu vile imejaa hapa. Yeah? Pesa iko mingi ndugu yangu, na venye nimekurefer hivyo niko eligible kuwin up to 50,000 Kenyan shillings.
Aya, Na mbona hukutuonyesha hii form kitambo?
Nilijua juzi. Si ndo maana hata umeniambia niwapee story, nikaona hakuna haja nianze kuwapea story ambazo hazi make sense.
Na iko story ya pesa, si ndio?
Ndio.
Si mshaona? Si sasa wewe tumia our link tukipigaga sherehe ku withdraw.
Withdraw.
Ku withdraw iko tu hapo, una withdraw inakuja direct kwa M-Pesa.
Au unafinya tu.
Unaweza jaribu ku withdraw, inakuja tu direct kwa M-Pesa.
Oh, nimeona.
Alafu kuna auto cash hapa. Hapo unaweza weka kwenye ikifika inakucash out yenyewe. Kama unataka i-cash out kwa odd ya hata 5, unaweka ikifika 5 inajicash out yenyewe. Alafu kuna auto bet. Hiyo inakubetia tu. Unaweza weka ulale usiku.
Fanya tu
Unaiacha usiku inakufanyia kazi yenyewe.
So,
Asubuhi unaamuka unapata iko pesa mingi kwa account, unashangaa rada.
Okay.
Inaitwa hotcrush.com.
Hii form ni mzuri.
Ni mzuri sana. Sasa nitaweka link pale kwa first comment, kila mtu anaona hiyo link. Mi unajua sikuwagi mchoyo, alafu nitaweka pale kwa video juu.
Lakini hao
Ukiclick hiyo account au watumie tu kwa inbox zao. Tukiendeleaga sherehe. Kuja tu, si mshajua ni kitu tu rahisi.
Hiyo form
Hata shosho anaweza shika haraka sana hiyo.
Nitakutumia ka link.
Ni hotcrush.com. Sasa niambie Morio.
Sasa mimi
Mi hata nasikia nimeanza kulewa, unajua hata huyo customer nikimbeba nilikuwa mlevi.
Wangu ashafika.
Hata nikaa ni fake message. Hata hiyo 50 ni aliniosha, si mimi. Ndio sasa nimenoti kuingia.
Umesema ulimgonga.
Ndio alikuwa mlevi.
Unaona?
Don't drink and drive, my friend.
Mambo ya Crush wangu pia ni hot. Kuna chemka.
Ah, mambo itakuwa imechemka hapa zaidi.
Acha tupige sherehe.
Hey, hey. We,
Kumbe huyu ndiye mama siku hizi.
Huyu ndo mama.
Ay, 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 ay.
Na usiulize nawezanaga aje.
Siwezi kuuliza.
Sinione hivi.
Siwezi ona wembamba wa reli.
Hope mmeshika hot crush.
Hot Crush.
Kwani umeweka autobet? Zimefika ngapi saa hii?
5000.
Ni autobet. Hiyo ni autobet.
Pole pole tu.
Weka tu hata nyinyi si mweke.
Natumia Nakutumia link.
Wewe hujakuja na simu babe. Huyo hajakuja na simu. Tumia huyo ekage, aeke autobet tupige sherehe hadi asubuhi tukingojaga.
Natumia link kwa WhatsApp. Ataregister tu alafu hata yeye apate ka kitu.
Na mtu anabeta aje?
Hai, kwani wewe uko class nikiexplain? Si ni hapa tu, hata ni rahisi tu. Finya hapo kwa bet na lakini unangoja sasa kwa next bet. But ushafinya bet. Umeweka, naona umeweka tao hapo.
Hapo ni rahisi.
Eka hata unaweza weka auto cash out. Inaitwa hotcrush.com.
Sasa angalia mmekuwa mamilionea.
Pole pole tu. Wewe unadhani hii nduthi nilinunua na nini? Na ni siku mbili tu.
Hot Crush.
Mimi nilisema nikipata pesa mama yangu. Ati nijenge kwanza. Nilianza na nduthi. Sasa hii nataka kununua gari. By kesho hivi ninashika moti.
Kwa graph zako zinaenda zikipanda.
Na tutaendelea kuishi hapa. Mimi siwezi toka kwa hii nyumba.
Hiyo form iko sana, tumeshukuru sana. Mimi hata kazi nilikuwa nafanya ya kuoshea watu choo pale kwa apartment, acha tu niache.
Acha watu wengine wafike ndo tupige sherehe mzuri. Wasipokuja si tunatosha kupiga sherehe safi.
Tumetosha.
Yeah, tunatosha sisi.
Kigojaga ka 10K kangu kaingie.
Ikaingia.
Mimi na progress vizuri. Niko 60 60 65.
Iko ngapi sahi? 6500 eh?
500. Pole pole tu.
Yako imefika ngapi?
Hiyo kwa 20 2200.
2200.
Wow.
Ni autobet, eka tu simu kando. Autobet itakubetia tu.
Hiyo inaendelea. Na hivyo mngetuonyesha kitambo.
Lala.
Nimejua juzi.
Oh.
Nimecheza siku moja nikashika hii. Second hand ya rafiki yangu. Nilianza na 200 juzi. Nikaangukia odd ya 50, ikasimamia 50, nikasema na risk. Ah, hata ilipanda hadi 80. Kufika 50 mimi nikasema ni stop hapo. 50 times 200.
Sawa.
Tao gani? 10K buda. 10K. Nikaekelea hiyo 10K nikaangukia odd ya 10.
Ai.
Hiyo ni ngapi?
Eh, buda. Ah, uko na mapesa wewe. Ndio maana Tushikia mzinga leo.
Ni kubahatisha. Manze.
Hivi akatuita ni sherehe.
Ah, Hii itaweza leo.
Pesa.
Hebu tuonyeshe vile mtaturombosea hao watu wakikuja. Unajua wanaweza kaa hapa na watu wafike watu disappoint.